Dickson now, assistant captain.
Sisi kama defense tayari tuko tayari kukabiliana na mpinzani wetu kwa sababu tumeshawaona, tushaangalia video zao na tushajua ubora wao uko wapi. Lakini kwenye swala la kuzuia inamaanisha ni timu nzima. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wote kuanzia mbele, kila mtu anatambua majukumu yake na tunaamini kama kila mtu atafanya lile analopaswa kufanya kwa 100%, basi ina maana tutaweza kuzuia vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Je voudrais rassurer les supporters que notre équipe, nos joueurs sont extrêmement déterminés pour offrir, Inch'Allah, cette coupe pour la Tanzanie. Moi-même, j'ai une grande confiance. Je les remercie pour leur implication sur le terrain, dans les séances théoriques. C'est des vrais hommes, c'est des vrais guerriers. Nous aussi, nous avons beaucoup de qualités, beaucoup de qualités footballistiques, tactiques, mentales. C'est des vrais guerriers qui vont pas... Ils vont tout donner, ils vont extrêmement, je suis certain qu'ils vont tout donner pour pouvoir gagner cette coupe. Ils ont des grandes qualités morales et techniques et ils vont tout donner pour Yanga. Et je demande à tout le fan vraiment à bien, bien les soutenir pendant ces 180 minutes, qu'ils soient ici, qu'on soit nous en Algérie ou qu'ils soient ici avec nous à Dar es Salaam.
Nilikuwa nataka kutoa wito tu kwa mashabiki wasapoti timu yao kwa 100% ndani ya dakika 180, dakika 90 ya hapa na dakika 90 ya ugenini. Tuna wachezaji wazuri na hata wachezaji wenyewe morali yao iko juu, wana shauku kabisa ya kutaka kuchukua hii ndoo. Wachezaji wetu wana quality nzuri, wachezaji wetu wana uwezo wa kuchukua hii ndoo, wana kila sababu ambayo inaweza ikawafanya wachukue hii ndoo, sababu kwanza ni wachezaji wazuri wenye uwezo na quality kabisa ya hali ya juu. Ila wito wangu mimi tu ni kwa mashabiki wasimame na sisi pamoja katika dakika hizi 190, 90 ya nyumbani na 90 ya ugenini, tuwe wote kitu kimoja insha Allah, ili tulete kombe.
Now questions for DICKSON JOB, the assistant captain. Questions are now for the player. Sir, your name and representing Media House.
Okay. Yes, mi naitwa Jago, natokea Active Media. Swali langu pengine ameshaligusia Profesa Nabi hapo, lakini ilikuwa linaenda kwa DICKSON JOB. Kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki sana sana huwa wanawategemea wachezaji katika kupata matokeo ili wapate furaha, lakini pia hofu yao inapungua pale wanaposikia mashabiki, I mean wachezaji mnazungumzia mchezo husika. Nitamani kusikia kutoka kwako, nini cha kuambia mashabiki kuelekea mchezo hapo kesho, lakini pia nini cha kumwahidi mkuu wa nchi ambaye yeye ndiye aliendesha zoezi kubwa ile la hamasa kuhakikisha uwanja hapo kesho unajaa na utajaa inshallah.
Kikubwa mashabiki zetu waondoe wasiwasi, waondoe uoga. Sisi vijana wao tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwa 100% kuipambania nembo ya Yanga, pia kuipambania heshima ya nchi yetu. Kwa tuko tayari na tumejiandaa vizuri. Kesho wajitokeze kwa wingi, waujaze uwanja na tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na sisi kama wachezaji tunaamini tutapambana kwa dakika zote 90 za hapa nyumbani na tutapata matokeo mazuri na kila mtu atatoka furaha katika mchezo wa kesho.
Okay, let's have the lady here.
Kwa majina naitwa Honorasia Sylvester, natokea M15 TV. Swali langu kwa Dickson, tunafahamu Young Africans ni wachezaji wazuri, lakini pia wengine wamewahi kucheza fainali ya kombe hili na wengine wameshachukua kikombe hiki. Kwa namna ambavyo mnazungumza kama wachezaji na shauku yenu ikoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha mnapata ushindi?
Kikubwa Kubwa ni kupeana moyo, kwa sababu wako baadhi ambao washacheza hawakuchukua, lakini wapo wengine ambao wamecheza na wamechukua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sisi kama wachezaji kuondoa pressure na kutambua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa 100% tunapeana moyo kuweza kufanya vizuri, na tunaamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji atajitolea ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu ili kujiwekea mazingira mazuri katika uwanja wa ugenini tutakwenda.
Okay, have one final question for DICKSON JOB. Yes.
Asante, naitwa Alhaji Zuberi kutokea Ayoma Media. DICKSON JOB, wewe ni sehemu ya wachezaji vijana wa Kitanzania ambao kufika kwenye mchezo wa fainali tu, kucheza fainali ni rekodi kubwa kwenu, na mnaelekea sasa kulitafuta kombe lenyewe. Tayari mna medali ambayo hapana shaka mnatafuta either iwe ya mshindi wa pili au mshindi wa kwanza. Kwenu ninyi kama wachezaji vijana binafsi, ukiwemo wewe kama DICKSON JOB, rekodi hii ambayo tayari mnayo inawapa nguvu kiasi gani kuona mnapambana na kufanya wale Watanzania wengine ambao wanakuja kwenye kizazi kingine cha mchezo wa mpira wa miguu watamani kufika kama ambavyo mmefika nyinyi, hususan kunyakua ubingwa?
Ni kitu kikubwa sana haswa kwa sisi wachezaji vijana ambao tuko pale na tupo wengi sana, na kila mtu tunaamini alikuwa na ndoto yake, na kati ya ndoto hizo basi ni hii ya kuweza kufika fainali katika mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo ni sisi kama vijana na kuelewa kwamba tushafika sasa, tunahitaji kuongeza nguvu, kupambana kwa 100% ili kuweza kuandika historia nyingine, maana kuchukua ubingwa sio kitu kidogo na ni historia kubwa. Wapo wachezaji wengi walitamani kufika tu katika stage hii lakini hawakufanikiwa. Sasa tunapokwenda kufika katika hatua hii, ina maana lazima tuongeze nguvu ili kuweza kulinyanyua kabisa. Ina maana tutaenda kuandika historia kubwa zaidi ambayo inaweza ikachukua miaka na miaka wachezaji wengine kuweza kufikia. Na kikubwa tunaamini wako vijana wengi ambao wanatamani. Kwa kikubwa ni kufocus na kutokata tamaa na kupambania ndoto zao. Tunaamini nao siku moja wataweza kufika ambapo pale sisi tumeweza kufika.
Karim, can you translate for some Algerian journalists to French? To French. Translate.
I ask in French.
Dickson. You don't need French? Okay, but first translate for him, yes.
Okay. Bonjour coach.
Okay, bring the microphone here.
L'absence. Bonjour coach. Je voudrais poser une question par rapport aux absences. Je voudrais poser une question par rapport aux absences. Et tout le monde sait que Aucho ne va pas jouer. Donc, comment vous appréhendez cette absence au niveau du milieu de terrain qui sera une bataille rude face à l'USMA d'Alger dans une finale aller?
Swali lake anamuuliza kocha kutokana na mchezaji ambaye hatakuwepo au wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kiungo mechi ya kesho, wakati ni mechi ngumu ambao anaenda kupambana nayo, huku kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji kwenye kiungo, kocha atakabiliana vipi na hili tatizo?
Merci, bienvenue. La question, elle a été posée par votre collègue tanzanien, on a la réponse, mais comme donc, il n'était pas là, donc avec plaisir. Bon, c'est regrettable l'absence de Khaled Aucho, vu son expérience, ses qualités footballistiques pour la finale. Je regrette plus pour lui-même, qui va rater des finales, que peut-être pour les solutions tactiques pour l'équipe, parce que même s'il a des grandes qualités, je pense que nous disposons d'autres solutions avec des joueurs d'expérience, autant d'expérience, notamment je pense à Yannick Bangala, qui a déjà joué une finale 2018 contre le Raja, je crois, qui a beaucoup de qualités, un ancien international congolais. Je pense que sur le plan tactique, je crois que les solutions existent, mais qui ne peuvent pas remplacer les qualités de Aucho. Mais on fera avec.
Swali lako nawaza nilikuwa nimelijibu, aliuliza mwandishi mwingine kwa Kiswahili, labda wewe haukuwepo. Kutokuwepo kwa Aucho kweli ni pengo kiufundi, sababu ana quality zake, ila imetokea ni football. Tuna wachezaji wengine wazuri na wenye experience ya mashindano hayo. Kwa mfano kama Bangala amewahi kucheza fainali hii 2018 akiwa AS Vita, ni Congolese international player. Sema tu itatuchanganya kidogo kiufundi sababu kila mtu ana quality zake, lakini ni football. Tutajua namna nyingine ya kufanya ili tuangalie jinsi ya kucheza hiyo mechi.
Okay, thank you so much, Coach Nabi, DICKSON JOB, and Karim, and members of the media. This marks the end of our press conference of Young Africans. Our official training for Young Africans is at 17 hours 15.